Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo. Kisha sala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake watoharifu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumepewa fursa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuendelea na masomo yetu na pia tuweze kumuomba msamaha kwa yale makosa ambayo tumeyatenda na tuweze pia kupata fursa ya kufanya kheri nyingi. Miongoni mwa kheri ni kutafuta elimu, na hapa tuko katika majlis ya elimu. Kama tunavyoendelea, tunaomba kwamba vipindi hivi ukiviangalia usiviangalie kwa macho ya kwamba kwa nini hawa wananifanyia hivi, bali iangalie kama mwanafunzi ambaye hajui chochote, ndo mwanzo ameingia darasani, kisha utakayopewa uyapime wewe mwenyewe kwa mizani yako, wala usianze kutoa hukumu kabla ya kuyapima mambo. Naam, kipindi ni historia, tuitazame kwa jicho gani? Na kama ada ni mimi wako studio ni Suleiman Ali, na pamoja nami kwenye studio hizi ni shekhe wetu Sheikh Abdul Ghani. Tulikuwa tunaangalia ahadith ambazo zimepokelewa nazo ni sahihi, ambazo zinasema mtu hafai kufanya chochote kile kwa mtawala wake, hata mtawala akiwa ni dhalimu ama ni vipi. Je, hadithi hizi zinafanya mujtama uwe vipi? Na je, hukumu zake ni zipi? Ambaye atatufafanulia mada hii si mwingine bali ni ustadh wetu ambaye tunamkaribisha tena katika siku hii ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, karibu tena katika studio hizi na ni furaha kuwa nawe inshallah.
Shukran.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Qala ta'ala fi muhkami kitabih, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nadhiran lilbashar liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kama nilivyotangulia kusema katika vipindi vilivyopita, kutokana na mafunzo ya Qur'ani tukufu, vipi tuitazame historia, vipi tutazame matukio yaliyotokea, na baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, yale matukio makubwa makubwa ambayo yaliyotokea baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wa ali, vipi matukio kama haya tuyatazame na tuyaangalie kwa umakini, tujaribu kuyafuatilia na kuyachuja ili tuweze kufikia natija mzuri.
Naam.
Kama ulivyotangulia kusema kuhusu zile hadithi ambazo tumezisoma mwisho wa kipindi kilichopita jana, hadithi kama hizi zinaonyesha kuwa yule mtu ambaye atakuwa yeye ni khalifa au ni kiongozi au ni mtawala ambaye utawala kama ule ameuvalia vazi la Uislamu, basi hadithi kama zile zinaonyesha mtu kama huyu inatulazimu tumtii, inatulazimu tumfuate, haistahiki sisi tumpinge wala tumfanyie mnakasha aina yoyote, hata ikiwa kitu kitakuwa kimetuchukiza, ikiwa kitu hakikutupendeza, itakuwa ikiwa amefanya pia mambo ambayo si ya sawa, lakini hadithi kama hizi zinatukataza, zinatuambia sisi hatufai kutoka kwenye taa ya kiongozi kama huyu.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu iwapo tutatoka kwenye taa ya kiongozi kama huyu, basi
Moja kwa moja tumetoka katika Uislamu.
moja kwa moja tumetoka kwenye Uislamu. Ahsante. Sasa hadithi kama hizi tukizitazama kwa makini, kwa mtazamo wa mazingatio, inaifanya jamii ilemae, inaifanya jamii ili isiende mbele.
Naam.
Kwa maana hata ikiwa mtadhulumiwa, mtanyanyaswa, basi nyinyi yafumbieni macho. Na hii inawezekana ndiyo baadhi ya mambo ambayo yametufikisha hapa tulipofika.
Naam.
Kwa sababu leo utakuta mambo yanayofanyika katika baadhi ya jamii zetu ni mambo ambayo yanaturudisha nyuma, ni mambo ambayo yanatufanya sisi hatuendi mbele, tuko hapo hapo.
Naam. Naam.
Siku zote tunajiuliza kwa nini hatuendi mbele. Lakini inawezekana ikawa huu mtazamo ndo unatufanya sisi tusiende mbele, kwa sababu haya maswali yalikuwa yanaulizwa na maulamaa wengi, Na mpaka ilifanya wengine wakafikia natija ya kusema kuwa tatizo kubwa ni Uislamu.
Naam.
Yani swali ambalo lilikuwa linaulizwa ni hili: kwa nini wenzetu waendelee, sisi
Mhm. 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 Tubaki nyuma.
tubaki nyuma?
Mhm.
Ni kitu gani kinachotufanya sisi tusiendelee?
Mhm.
Kwa nini wasiokuwa sisi wamefika, sisi bado tuko nyuma?
Tuko nyuma. Mhm.
Baadhi ya maulamaa au baadhi ya waandishi pia wakafikia natija kwa kuwa tukitaka kuendelea ni lazima sisi tulivua hili vazi la Uislamu, tuangalie maendeleo kando na Uislamu kando.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Inawezekana haya ndio yamesababisha, kwa sababu kuna baadhi ya mambo, matukio fulani yanaweza kuifanya jamii ikalemaa, lakini si tukio moja, ni mambo kadhaa yamechanganyika.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu tukisema jamii imebaki nyuma, jamii haiendelei, jamii inazidi kudorora, kwa maana kuna sababu chungu mzima zinazosababisha.
Naam. Mhm.
Inawezekana katika jamii zetu za Kiislamu, inawezekana hili ni moja linalosababisha,
Mhm. Mhm.
kwa sababu hatufai sisi kuchukua hizi matukio na historia iliyopita tukachukua kwa kuwa ni mafunzo na ni mazingatio tukasoma ili tukafikia natija kwa sisi hivi sasa yatakana tufanye nini na sisi tuendelee.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali kwa muda mfupi wa miaka 23 aliweza kufika sehemu aliyofika?
Mhm. Naam.
Wacha hata tusiende mbali sana.
Mhm.
Watu wanajiuliza kwa nini sisi tukiinukia, mfano tumekuta au wale wazee wetu wamekuta jamii yetu ilikuwa ni jamii
Mhm. Imestawi.
imestawi, jamii ikiheshimika, mpaka wenyewe wanasema wakoloni walikuwa wakiheshimu jamii, hawawezi kuchukua uamuzi ambao utakwenda kinyume na jamii.
Mhm. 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 Na jamii. Mhm.
Ni kwa nini wale walifanikiwa, ni kwa nini sisi tusifanikiwe?
Mhm.
Kitu gani tumefanya sisi tubaki nyuma?
Mm. Je, ni Uislamu kama Uislamu ambao umeturudisha nyuma kama walivyofanya Wakristo? Ukisoma historia katika karne iliyokuja kubadilika ya industrialization, wanasema sisi tulikuja kugundua kwamba ni dini ndio inaturudisha nyuma. Kwa hivyo walipotenganisha dini na siasa, ikawa sasa wanatakadam na dini wameifanya ni ya Jumapili pekee.
Asante,
Sasa je, Uislamu pia tukiifanya ni ya Ijumaa pekee tutaendelea sisi? Tatizo ni dini au ni vipi? Ndilo swali ambalo tunaliuliza pia.
asante.
Naam.
Hili ni swali moja zuri sana, na hapa ndipo tukirudia pia baadhi ya maulamaa wanasema ndio hapa utapata wanafanya maksudi ili kuwatia watu kwenye mitego,
Mhm. Naam. Mhm.
kwa sababu iwapo wewe utaichukua picha ya dini kuonyesha kwa kuwa wewe dini inakwambia ufunge siku zote, inakwambia ule mkate mkavu, inakwambia uvae nguo zilo chanika chanika, itakwambia uishi maisha ya kimaskini ya dhiki.
Mhm. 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 Ya dhiki. Mhm.
Kwa hiyo wanapoipatia dini picha kama hii, kisha kiongozi wa kidini picha ni kama hii tulioitoa, kwa hiyo ni lazima utafikia natija kwa kuwa dini kama hii ndio inaturudisha nyuma.
Mhm. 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 Naam.
Lakini unapoangalia hakuna mgongano wala hakuna mkwaruzano aina yoyote kati ya dini na maendeleo, kwa sababu dini si swala peke yake, wala dini si funga peke yake, wala dini sio hija peke yake.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Haya ni mafunzo makubwa sana. Hiyo hiyo hija ni mafunzo ya kuonyesha kwa kuwa jamii vipi inaweza kuwa pamoja, vipi inaweza kukaa pamoja, vipi hakuna tofauti ya tajiri na maskini.
Naam. Mhm. Mhm.
Na pale ni mahali ambapo kunakuwa na mjumuiko na kongamano kubwa ambalo linaweza likasababisha Uislamu ukainuka.
Naam. Naam.
Lakini si tunachukua ni ile ni kama picha tu ya juu juu. Kwa hiyo ikiwa tutachukua hivi ndo itabaki ni pale pale kuona kwa kuwa Uislamu ni kufunga, Uislamu ni kuswali.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hiyo haya pia ni yatatutia dhiki.
Mhm.
Lakini ikiwa tutatazama kwa upana,
Yani kama mfumo kamili wa maisha.
ahsante, Islamu una mfumo wa kiuchumi, una mfumo wa kijamii, vipi jamii iishi.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Uislamu una mfumo kamili, vipi jamii iendelee katika kutafuta elimu.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa tutaangalia Uislamu kama huu, basi hakuna mkaruzano aina yoyote kati ya Uislamu na dini.
Naam.
Zote zinaoana.
Naam.
Kwa hiyo Uislamu unaendana na maendeleo.
Na maendeleo. Naam.
Uislamu hautaki jamii iishi kwenye ufakiri, haitaki jamii iishi kwenye udhalilifu na unyonge.
Naam.
Uislamu unataka jamii iwe ijijenge, ijizatiti, iwe inaendesha mambo yake yenyewe.
Mhm.
Lakini mambo kama haya yote, kwa sababu kama nilivyosema, tunapochukua haya matukio na hii historia,
Mhm. Naam.
ikiwa tutaichukua juu juu, basi sisi tutaona kwa kuwa ni lazima twende kama vile walivyokwenda wale wengine.
Kama walivyoenda. Mhm.
Yani kwa maana yote tutakayofanyiwa,
Mhm.
mwisho ikiwa unafuatilia baadhi ya vyombo vya habari, utapata mtu ambaye ni Muislamu na anafahamu dini yake, ijapokuwa pengine si shekhe au baadhi wengine ni mashekhe, mtu mpaka hii utawala au khalifa au kiongozi yeye ameipanua zaidi mpaka mtu ambaye hata hana dini, si Muislamu, pia anasema ni lazima atiiwe.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo kwa maana ikiwa tutaitazama historia, tujaribu kuangalia kwa mtazamo kama huu, urongo hatuwezi kuendelea.
Mhm. Naam.
Na ndio hapa kitu ambacho ni cha muhimu, kwa sababu kama nilivyosema sisi tuko katika mwezi wa Muharram,
Naam.
na mwezi kama huu sisi huwa tunalitazama hili tukio lililotokea la al-Imam al-Hussein alayhi salam, kuanzia kutoka Maka, kutoka Madina kwenda Maka, kisha kutoka Maka kwenda kuishia Karbala.
Naam. Mhm. Karbala. Mhm.
Matukio kama haya ni matukio ambayo yanatufunza sisi vipi tunaweza kuitengeneza jamii yetu, tunaweza tukakabiliana na wale watawala ambao ni madhalimu.
Naam. Madhalimu.
Kwa hiyo kuna maneno ya al-Imam al-Hussein alayhi salam nitajaribu kuyachambua ili katika mazungumzo yanayokuja iwe ndio msururu wa mazungumzo yetu yatakuwa yameshikana na mazungumzo yaliyopita.
Mhm. Mhm. Naam.
Kuna maneno yamepokewa ambayo ni mashuhuri sana.
Mhm.
Haya maneno yametokea mara mbili.
Naam.
Mara ya kwanza ni wakati al-Imam al-Hussein alayhi salam alipoitwa na yule kiongozi wa Muawiya aliyekuwa Madina, gavana, ahsanta.
Madina, le gavana.
Yule alipomuita al-Imam al-Hussein alayhi salam
Mhm.
akamweleza kwa kuwa Muawiya amekufa,
Naam.
kwa hiyo kinachotakiwa wewe umpatie bai'a ya Yazidi, utoe kiapo cha taa kwa Yazidi, ambapo Imam Hussein kuanzia kitambo alikuwa amesema, na baada ya Muawiya kumsifu Yazidi, kuna baadhi ya wanahistoria wanasema ilikuwa Muawiya amekaa akamsifu Yazidi na nini, kuonyesha kwa kuwa ni mtu muumini, mtu anayefaa na hivi, kwa sababu alikuwa yuamwandalia mazingira.
Mhm. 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 Mhm.
Imam Hussein kabla ya hapo alikuwa ameshaeleza akamwambia Muawiya, kwa kuwa umesifu ni mpaka umezidisha chumvi, kwa maana ulipika iko chakula mpaka umekiharibu hakiliki tena.
Mhm. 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 Naam.
Huyu mtu anayejulikana ana sifa chafu zote, wewe vipi utakuja kumpa sifa hizi ambazo ni za mtu ambaye hastahiki kusifiwa hivi?
Mhm. Naam.
Sasa alipoitwa pale na gavana na kuambiwa kwa kuwa bwana, kinachotakiwa ni umpe bea, umpe kiapo cha taa Yazid.
Mhm. Naam.
Hapa Imam Hussein kuna maneno yake mashuhur ambayo yamepokewa kwenye vitabu tofauti tofauti vya historia na mpaka baadhi ya vitabu vya hadithi.
Mhm.
Kuna mazungumzo alisema kwa kuwa mithli la yubayi'u sirran,
Mhm.
kwa sababu mazungumzo yake kidogo yalikuwa marefu katika hiki kikao, lakini mimi ninataka hili neno tu peke yake, mithli la yubayi'u sirran.
Mhm.
Kisha pia kuna maneno yake mengine akasema kwa kuwa mithli la yubayi'u mithlahu.
Mhm. Mhm.
Hebu tujaribu kuyaangalia kwa makini haya maneno.
Naam. Naashiria kwamba kuna dakika moja ila tuende katika mapumziko mafupi.
Asante.
Mhm.
Sasa tutajaribu kuyaangalia haya maneno ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwa kuwa mithli la yubayi'u sirran, anakusudia nini mithli?
Mhm. Mhm.
Kisha na hili neno la pili, kwa kuwa mithli la yubayi'u mithlahu, kwa kuwa mfano wangu kama mimi, mtu akiwa kama mimi au mfano wangu mimi, hatoi bea kwa mfano wa Wa Yazidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Je, Imam Hussein salamullahi alayhi alitaka kutupa message gani? Alitaka kutoa ujumbe gani kwetu?
Naam.
Hapa mazungumzo ni marefu na message ni tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika mazungumzo kama haya, lakini mimi kuna message ambayo nimeikusudia inshallah katika mazungumzo kama haya.
Naam.
Tutaendelea katika kipindi kinachokuja inshallah.
Inshallah. Ahsantum. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, tunaenda katika mapumziko kupiga kopo la maji tu, tutakuwa ni wenye kurejea muda si muda. Naam, karibu katika awamu ya pili ya kipindi hiki, kipindi kikiwa ni historia tuangalie kwa mtizamo gani. Kama ada tunaye shekhe wetu Sheikh Abdul Ghani. Anasema mfano wangu mimi, Al-Imam Hussein anasema mfano wangu mimi hatoi baya kwa siri. Na tena ana maneno yake mengine anasema mfano wangu mimi hawezi kutoa baya, kiapo cha utiifu ya kwamba huu ni kiongozi wangu kwa mfano wake yeye. Ni maneno machache lakini yenye maana pana. Anayetufungulia si mwingine bali ni shekhe wetu, na awamu hii ni awamu ya pili. Naam.
Ahsante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kuyasema maneno ya Imam al-Hussein alayhi salam, maneno kama haya ni maneno muhimu sana.
Naam.
Haya ni maneno ambayo yanatupa sisi mafunzo na meseji muhimu ambayo tunaweza kuzitengeza jamii zetu vizuri sana. Sababu anaposema mithli hii, kwanza anakusudia mimi au mfano wangu. Mfano wangu kwa maana hakusema mimi, mfano wangu, amesema mfano wangu, hakusema ana.
Hakusema ana.
Asante. Kwa hiyo mfano wangu, kuna mfano wake, kisha kuna na mfano wa Yazid. Kwa hiyo mfano wake, kwa hiyo akisema mfano wangu, tuangalie mfano wangu amekusudia nini? Kwa sababu anataka kuonyesha ni shakhsia aina gani, ni mtu aina gani, una uzito aina gani katika jamii yako au katika familia yako. Kwa hiyo hii hapa Imam al-Hussein alayhi salam anataka kwanza mtu ajiangalie, kwa kuwa mimi ni nani na nina uzito gani katika jamii yangu. Kwa maana mtu atakapokuangalia kwa mtazamo huu na akajitambua kwa kuwa mimi ni nani, nina nafasi gani na uzito gani katika jamii yangu, basi ule msimamo atakaochukua ndio utakaoathiri katika jamii yake.
Naam.
Kwa maana al-Imamu al-Hussein alayhi salam aliposema kwa kuwa mfano wangu hautoi bai'a ya siri, kwa sababu yeye ni kiongozi, ni mtu ambaye ilikuwa anafahamika katika jamii, ni mtu ni tegemeo katika jamii, ni mtu ambaye ni kielelezo katika jamii. Kwa hiyo hiki kiapo cha taa, hiki kiapo cha kuwa mimi nitamfuata Yazidi, kikiwa ni cha siri, kwa maana hakutojulikana yale mambo yaliyopitika katika kile kikao cha siri.
Naam.
Na hapa ndipo mara nyingi utapata ikiwa mimi kama mimi ni mtu ambaye ninakubalika katika jamii, jamii inanichukua mimi kuwa ni kielelezo, kwa maana ikiwa nitakwenda kufanya ile mikataba ya siri, ndipo pale mara nyingine inanifanya mimi naanguka katika jamii.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sikuiangalia ile nafasi yangu. Mimi kama mimi ninapokwenda kutoa kile kiapo cha taa, mimi sikwenda kutoa kama mimi. Ni lazima nijue kwa mimi ni kama jamii, mimi ni kama kiongozi.
Kiongozi.
Kwa nini naenda kutoa kwa siri? Je, kulikuwa na mikataba gani?
Na hapo utafungua milango ya dhana hata kama umefanya wema.
Ahsant, ahsant. Na hapa ndipo pale Imamu Ali anasema mu'min, ukijiweka katika mahali pa shubha, ukijiweka katika mahali patakapokutia katika dhana mbaya, basi watu wakikudhania vibaya usimlaumu mtu, jilaumu mwenyewe.
Mhm. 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 Naam.
Ndipo pale wanaposema mfano
Mhm.
kwa sababu hii mifano inavuta picha uzuri zaidi.
Naam. Mhm.
Kuna mmoja katika wazee wetu alinitolea kisa fulani, akasema Sheikh Abdullah Al-Farisi alikuwa yuko Zanzibar, kama
Mhm. Naam. Ambaye ni ametafsiri Qur'ani maarufu ambaye tuko naye.
ahsanta, ni shekhe maarufu, ahsanta, pia alikuwa ni kadhi nafikiri mkuu wa Kenya pia, na alifundisha pia Zanzibar.
Na alikuwa ni kadhi pia. Mm. Mhm.
Sema huyo alikuwa anapenda usiku kwenda kukaa Forodhani Zanzibar.
Mhm.
Unajua mara nyingi mtu unapokaa mahali pametulia, pako makini na nini, unajaribu kufikiria, na ndo mara nyingi kuna baadhi ya maulamaa wakubwa wakubwa wanasema mingi niliyofikia uandishi na nini sio kwa kusoma vitabu sana, bali ni kwa kufikiri.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Mara nyingi anakaa mtu anafikiria.
Mhm.
Anasema Sheikh Abdullah Al-Farisi alikuwa anapenda kukaa kwa sababu Zanzibar ya zamani sio kama Zanzibar ya sasa.
Mhm. Naam.
Yaani baada ya swala ya Isha pale utakuta ukienda maeneo ya baharini kumetulia, hakuna watu.
Naam.
Akawa anapenda kukaa sehemu kama ile.
Mhm.
Siku moja akawa amekaa yuafikiria, akasikia viatu vyaja ta.
Mhm. Mhm.
Hakuangalia yeye, akasikia tu vile viatu.
Mhm.
Mpaka alipofika karibu,
Mhm.
akawa mtu amekaa karibu yake, akapiga salamu alaikum.
Mhm.
Ile salamu alaikum alipoisikia, kumbe ni mwanamke, ni sauti ya mwanamke.
Naam. Mhm.
Akajibu wa alaikum salam, na huku ameinuka kabisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akaondoka.
Naam.
Sasa tujaribu kuangalia hii ni kwa nini alifanya jambo kama hili.
Mhm. Mhm.
Hii unakuta kwa sababu mara nyingine kweli tuseme huyu amekuja kwa picha mzuri, amekuja kwa sura mzuri, amekuja pengine alikuwa na masala anataka kuuliza, lakini ni kwa nini aje hapa mahali pa faragha ambao pengine hakuna mtu anayepita?
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa maana lau shekhe angekuwa na dhana mzuri ya kuonyesha kwa huyu ataka kuuliza, basi kesho yeye pia angeanguka kwenye jamii.
Mhm.
Kwa maana kuna baadhi ya mambo mimi haitakikani nijiangalie mimi kama mimi,
Mhm.
kwa sababu wanasema wewe, kuna baadhi ya mambo ukisha kuwa una uzito fulani, una majukumu fulani katika jamii, kuna baadhi ya mambo ni lazima uyaweke kando, kwa sababu ukiyafanya kwanza utaipoteza jamii, mara nyingine utasababisha pia mkwaruzano katika jamii.
Mm. Naam. Mhm.
Ni lazima mambo kama yale ujaribu kujitenga nayo.
Kujitenga mbali.
Asante, kwa sababu usipojitenga inakuwa ni hatari, ni kama umetia sumu katika jamii.
Mhm.
Sasa kwa hiyo usifungue mlango kama huu. Sasa hii Imam Hussein alayhi salamu aliposema kwa kuwa mithli la yubayi'u sirran, huu mlango aliufunga,
Mhm.
kwa kuwa ukitaka mimi bai'a yangu basi mpaka ukusanye watu niitoe mbele ya watu, wewe ueleze yale yako yanayofaa, kwa kuwa huyu unayemtaja kwa kuwa ndio Amirul Mu'minin na ndio khalifa wa Waislamu, ndio kiongozi wa Waislamu, utaje kwa kuwa ana sifa kweli anaifaa kwa kuwa awe kiongozi wa Waislamu.
Mhm. Mhm. Bye. Mhm. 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 Mhm.
Basi ukisha nikinaisha mimi nikupe dalili zangu kwa kuwa huyu hafai, kila mtu asikie.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa na hapa ndio utapata mara nyingi sisi tunakuja kufeli leo. Mara nyingi utakuta baadhi ya mashekhe, baadhi ya watu ambao wana majukumu katika jamii wanakwenda wanafanya mambo yao ya siri, mikataba yao ya siri, iwe kuna maslahi ya matumbo yao na nafsi zao na maslahi ya familia zao, wanaiuza jamii kamili.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Huku utapata ameshakubaliana, huku akija kuzungumza mengine anakuja na sura nyingine, kumbe wewe hujui alichokifanya ni kipi, kwa sababu hana uaminifu.
Mhm. Mhm. Na hii inaonyesha inabidi kiongozi awe ni mtu mwazi sana.
Ahsante,
Hasatan katika mali ya umma. Unapata kuna mara nyingine mtu anasimamia mali ya umma, ni msikiti, ni shule, ni madarasa, lakini hataki kuwa mwazi, zile senti zimepokelewa zimekwenda wapi, umezifanyia nini? Kuna mida ndio umefanya vitu vizuri na umetumia katika njia ya Allah, lakini watu wote je, wanaelewa au hawaelewi?
ahsante, ahsante.
Naam.
Na hapa ni muhimu sana, na ndio utapata mara nyingi kwa sababu ya matatizo kama haya. Mfano ikiwa ni msikiti au ikiwa ni chama au ikiwa ni idara yoyote ambayo ina jina la jamii ya Waislamu, ilikuwa hatakikana yale mambo yanayofanyika Waislamu wayaelewe.
Mhm. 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 Naam.
Waislamu waelezwe.
Mhm.
Kwa hiyo ikiwa hawaelezwi na Waislamu wanajua kuna kitu kinaingia, ina maana umefungua mlango wa kutuhumiwa.
Mhm. Mhm.
Na ni lazima hili tuliangalie kwa mtazamo muhimu, na ndo Alimamu Al-Hussein alayhi salam alipokuja kulieleza wazi kwa mfano wangu hautoi bai'a ya kisiri.
Mhm. Kisiri. Mhm.
Hii bai'a ya kisiri kwangu hakuna.
Mhm.
Bai'a yangu ni mbele za watu wote, kusanya watu wote, kisha mimi ni utoe dalili zako na mimi nitoe dalili zangu, tuangalie kwa kuwa huyu anastahiki kupewa bai'a au hastahiki.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni muhimu sana.
Mhm.
Na la pili, mithli la yubayi'u mithlahu, kwa maana ukishajijua we ni nani,
Mhm.
una nafasi gani katika jamii, na huyu upande wa pili ni mtu gani.
Mhm. Naam.
Kwa sababu ukishamjua huyu upande wa pili ni mtu gani, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuweza kuchukua uamuzi, kwa sababu ni mtu, ikiwa ni mtu ambaye ana sifa zinazostahiki kweli huyu kufuatwa, basi itakuwa wewe umeshamjua.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa wewe binafsi kama wewe kwanza hujajitambua, hujajijua ni nani, una nafasi gani, basi urongo huwezi kumjua yule wa pili, kwa sababu ikiwa mimi mwenyewe sijijui nitamjua vipi mtu mwingine?
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Bali linsanu ala nafsihi basira, kwa sababu lazima mimi nijijue nafsi yangu.
Naam.
Na hii ni jambo muhimu sana ambalo limesisitizwa katika Uislamu, kwa maana mimi kama mimi, kisha kuna mimi kama jamii.
Mhm. Naam.
Kwa maana kuna wakati kweli inakuwa mtu ni mmoja, ikiwa yuwakaa porini huko peke yake, uamuzi anaochukua ni shauri yake.
Mhm.
Lakini kuna wakati asante, lakini kuna wakati mwanzo ni kama mfano wa familia.
Inamhusu yeye mwenyewe. Naam. Mhm.
Familia inatengezwa na mke na mume, kisha inakuwa ndani kuna watoto.
Naam. Mhm.
Sasa inapochukua uamuzi, inachukua uamuzi wa kama familia.
Mhm.
Kwa hiyo ni lazima mwanzo ijitambue, ijifahamu kwa kuwa wao ni kina nani, wana uzito gani, wana nafasi gani.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Bila hivyo ndipo pale utapata katika kila familia, badali ya kutoa matunda na maua mazuri katika jamii, inatoa ugonjwa na kutoa sumu.
Naam. Mhm. Mhm.
Ndio utapata jamii kila leo watoto wameingia kwenye mihadarati, watoto wameingia katika ulevi, watoto wameingia katika ujambazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu gani?
Hawajajielewa sisi ni kina nani.
Asante. Ni lazima tujielewe sisi ni kina nani, tuna uzito gani, tuna nafasi gani.
Mhm. Mhm.
Tusipojielewa hatuwezi kwenda, kwa sababu ukiangalia jamii yetu ni jamii haina ukosefu.
Mhm.
Tuchukue mfano kabla ya kuingia kwenye jamii, tuangalie familia. Wewe leo utapata familia moja ndani iko na madaktari,
Naam.
iko na wahandisi, iko na wavuvi, iko na wakulima,
Mhm. Mhm. Mhm.
iko na kila wafanyibiashara, wanasheria ndani ya familia moja.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini familia kama hii hii utaona kuna walala hoi ndani yake.
Mhm.
Sasa jiulize, kwa hii familia kweli ni kuwa haijielewi au vipi? Mara nyingine tunasema ni kuwa haijielewi, lakini mara nyingine kwa mtu ambaye hajielewi hawezi kufikia malengo kama haya, kwa sababu wajua wewe upate ndani ya familia moja kuna watu wana ma PhD, kuna maprofesa, kuna wanasheria, sijui kuna wafanyibiashara.
Malengo yale. Mhm. Mhm. Mhm.
Hii itakuwa ni familia inajielewa, lakini ni haijajipanga.
Naam. Mhm.
Kwa sababu wajua mpaka kuweza kuifikisha hii familia ikafika hapa ilipofika kielimu, ni kwa kweli imejitambua, lakini kujipanga.
Mhm. Naam.
Kwa sababu kwa nini hii familia ina mambo yote haya kisha ishindwe
Kujiendesha na kukusanya watu wote wawe katika level moja.
kujiendesha? Asante.
Naam.
Na kujaribu kuwa ni familia ambayo itakuwa ina uzito katika jamii, inaeleweka na kutambulika katika jamii.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hii tukiipanua tunakuja ni jamii ni hivyo hivyo.
Mhm.
Jamii yetu iko na kila kitu.
Mhm.
Tuna wasomi tofauti tofauti.
Mhm.
Mimi nakataa kwa kuwa kuna baadhi wanasema kwa jamii yetu sijui watu hawasomi, sijui hivi.
Naam.
Kweli hatukatai, pengine ikiwa tutapiga percentage, tutapiga hesabu tuangalie asilimia ngapi ya wasomi na asilimia ngapi ambao hawakusoma, pengine kweli tunaweza kupata asilimia kubwa hawajasoma, lakini na wale waliosoma si wachache.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Tuko na wasomi wa kutosha katika kila nyanja, tuko na wasomi.
Naam. Mhm.
Lakini tatizo liko wapi? Hatukujipanga.
Mhm.
Au tuseme pia pengine hatujielewi, kwa sababu kila mtu anaona mimi usomi wangu na ni wangu na nifahamu mwenyewe, kwa sababu yeye hajui nafasi yake katika jamii nafasi gani.
Unanifahamu mimi mwenyewe. Mhm.
Wewe leo tuna wasomi wakubwa wakubwa ambao wako nje
Mhm.
na wanategemeka katika nchi za nje.
Naam.
Wengine wako katika mauniversity ambayo ni makubwa ya ulimwengu ambayo yanajulikana, lakini hakuna nafasi yoyote ambayo wanaicheza katika jamii yao.
Mhm. Mhm.
Hii inaonyesha kwanza, mbali ya kuwa hatujajipanga, pili tumeshazoea kunyosha mkono, kwa sababu utasikia tatizo kubwa ambalo linatupata tunalaumu kwa mfano hakuna ajira katika jamii yetu.
Naam. Mhm. Jamii. Mhm.
Kweli hatukatai, pengine hakuna ajira. Utampata mtu ambaye pengine ni profesa, ametumia muda mkubwa kusoma, kugharamika, kisha mwisho anakosa ajira.
Mhm.
Hata akipata ajira huwa ni ya kitu kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo inamlazimu ende akatafute ajira nje, na anakwenda kupata ajira yenye mishahara mikubwa mikubwa, lakini utapata akisha kwenda kule, ile mishahara anayoipata tukiwaangalia, kwa sababu si kidogo, wanaweza kuja kuijenga jamii na ikawa jamii inajitegemea yenyewe na inajiajiri yenyewe.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa maana kama nilivyosema, hii familia ikiwa itakuwa imejipanga ndani, mfano kuna wafanyabiashara, wanasheria na kila kitu, wakaanzisha mambo ambayo itakuwa hii familia inajiendeleza, basi ina maana kwa kuwa hii familia itajiajiri yenyewe, haihitaji tena usubiri mtu aje kuajiri, mbali itafikia natija ya kuwa nyinyi pia mnahitaji watu kutoka nje kuwaajiri.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini sasa wewe hebu angalia hii jamii yetu, kwa maana tuko na taasisi ngapi ambazo ni kwa jina la dini, ni kwa jina la kijamii, lakini hazieleweki
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Kinachoendelea.
kinachoendelea.
Mhm.
Kwa maana sitaki kusema kwa kuwa kuna pesa zinaliwa au nini, la, ni kwa maana hatutaki kujipanga. Kwa sababu hizi, ikiwa hizi community zote au hizi vyama vyote na hizi ambazo zinaitwa za kijamii, za kidini na nini, zikiwa zitakaa pamoja, kwa sababu zote zimekuja kwa jina la jamii, kwa nini zinashindwa pia kukaa pamoja kuweza kutengeneza mfumo wa kuiendeleza jamii?
Mhm. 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 Kwa sababu hawajui ile mithli.
Asante. Ile mithli bado haijakamilika, kwa sababu kila mtu anajiona mimi ni kama mimi, na ndio utapata leo mizozo.
Mhm. Mhm.
Hiki chama hiki kinatuhumu chama kile, hiki kinatuhumu kile, huyu anamtuhumu yule, mengine anakuwa ni ya tuhuma, lakini mengine anaweza yakawa na ukweli ndani yake.
Naam.
Lakini kuna tatizo gani ikiwa kusema la kweli wewe ni shekhe na huyu ni shekhe, kuna tatizo gani msikae pamoja?
Mhm. Kwa sababu huyu anakuwa ni mfano wako wewe. Unaposema mithli, mimi ni shekhe na huyu ni shekhe na malengo yetu ni mamoja.
Asante. Sasa haya, hii mithli ni kwa maana ikiwa itakuwa mmeshindwa kukaa naye, itakuwa nimemweka mithlahu.
Mhm.
Mithli la yubayu mithla, na yule si mithlahu, yule ni mithli.
Mhm. Mhm.
Ni lazima nikae naye mimi nijue tutaiendeza vipi jamii yetu, kwa sababu tatizo la jamii ni kama tulivyotangulia kusema, si dini
Naam. Mhm.
wala sio kwa kuwa tumekosa wasomi.
Mhm.
Wajua kuna ile tabia ya kuvunjana moyo.
Naam.
Mara nyingi imekuwa twasema, oh, tutafika lini, jamii yetu hivi, jamii yetu hivi.
Mhm.
Hii pia inazidi kutumaliza, kwa sababu ni kama wanavyosema, mtoto pia ukimlea mtoto tekana huwa unamtia moyo siku zote.
Naam. Mhm.
Hata kuna hizi baadhi, asante, kuna hizi baadhi ya waandishi wanaozungumzia kuhusu mambo ya elimu za kijamii au atanmia albasharia.
Naashiria kuwa kuna dakika moja tu. Naam. Naam. Mhm.
Mfano, kuna shekhe mmoja alikuwa anazungumza, au mtaalamu mmoja wa kuhusu elimu za kijamii, anasema mimi mamangu kuanzia mdogo ananiita dokta, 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 mimi mpaka nikaamini kwa kuwa mimi kweli ni dokta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mwisho asema nimefika hapa nilipofika kwa ajili ya mamangu.
Mhm.
Lakini iwapo wewe siku zote jamii wazembe hivi na hivi, tunashindwa, kwa sababu ni lazima tukae tuangalie ni mbinu gani tutaweza kuzitumia ili tuweze kufika panapostahiki.
Mhm. Naam. Naam.
Bila ya kuziangalia hizi mbinu, tutabaki pale pale mithli.
Mhm.
Tuna ule mfano wa Alimamu Hussein alayhi salam, tutakuwa bado hatujaufahamu.
Mhm. Naam.
Ni lazima tuufahamu na tujue hii nafasi yetu ambayo yatakikana tuichukue. Inshallah katika kipindi kinachokuja tutazidi kuyachambua na kuyaendeleza.
Naam. Ahsantum Sheikh Abdul Ghani, kwa kweli tunafaidika na natumai watazamaji pia wanazidi kufaidika kwa darsa hizi muhimu sana, hasatan katika mwezi huu wa Muharram. Kufikia hapa hatuna budi ila kuaga, kwani ninavyoashiria ni kwamba tayari hatuna muda wa ziada. Kufikia hapa nitakwambia assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.